Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da! E bwana, mimi unajua nilipoona hiki kitu nikashikwa na bumbuazi.
Okay.
Unajua maana ya bumbuazi?
Ukaduaa.
Nikaduaa. Unaona bwana? Nikasema bwana, kumbe kwa hiyo manake penzi limebe blessed kabisa.
Sasa hivi naona
Penzi limepewa baraka zote na wazazi kutoka pande zote mbili, kwa Rayvanny na kwa Paula, kwamba bwana, sisi tuna bless, muendelee na mapenzi yenu.
Sure. Okay. Endeleeni. Jamaa
Lakini naona kwenye comment watu wanasema Rayvanny, hakikisha unamsomesha mtoto.
ya watu wanamkumbusha hicho kitu kwamba asishie pale alipoishia, akaridhika mtoto naye mahaba akamvuruga, mambo akawa ni buruda. Kumbe hawa watu hawa wanapendana sana. Kitu ambacho nimekuja kugundua, Rayvanny kwa huyu mtoto hana ujanja. Mtoto huyu kwa Rayvanny hana ujanja.
Kwa nini?
Kwa maana yake wote wanapendana. Ya, unajua zile, unajua ilianza kama vile tu story fulani hivi, kama maisha fulani hivi, yani ya utani utani, lakini sasa hivi ni serious kabisa, hawa watu wanapendana. Yaani unajua wanapendana ile ndani kindakindaki. Ni hatari sana ise.
Sasa Rayvanny bwana alianza kumposti Insta story, akaja akamposti kwenye akaunti yake Instagram bila caption, lakini sasa hivi kaposti picha kama kaposti picha 4 akiwa naye katika mazingira tofauti tofauti, siku tofauti tofauti pia.
Yeah. Picha nne hivi. Okay.
Na kuja anasema kwamba, anakuja na kusema kwamba hata maua yanaona wivu, yanaona wivu kwa uzuri wako. Yaani ameweka pale maua alafu akaja akasema kwamba hata haya maua yanaona wivu kwa uzuri wako. Akaja akasema happy birthday Paula Kajala.
Okay.
Unaona bwana?
Leo ikiwa ni siku yake anatimiza miaka 19.
19.
Kwa maana yake ni mtu mzima huyu.
Unaona?
Tusimchukulie tena mtoto.
Hapa baada ya kusema hivyo, Bahati Kenya akaja akasema mlete basi shemeji, nina zawadi yake.
Okay.
Mlete basi shemeji, nina zawadi yake, ampeleke Kenya.
Ana zawadi yake, maana yake ampeleke Kenya. Sawa sawa.
Namuona hapa Baba Levo akaja akaweka moto pamoja na kunyosha mikono juu. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walimtukana sana. Oh, si ndio watu walimtukana.
Watu alitukanwa. Okay.
Oh, wewe unasema eti watu wanapendana waache waoane wakati Rayvanny yuko polisi.
Alafu hapa ni mwanafunzi.
Alafu huyu ni mwanafunzi. Sijui nini nini.
Okay.
Kumbe Baba Levo alikuwa anajua, anaona hawa wanatapatapa tu, lakini ukweli upo unajulikana.
Ukweli alikuwa anaujua. Kwa maana
Sasa na ni kwa nini sasa huyu unajua Kajala bwana, kwa nini alisema eti Hamisa ameniharibia mtoto ni?
si ndo hapo sasa. Labda kwa hajajua ukweli. Unajua mtoto kuja kumtambulisha mpenzi wake nyumbani inachukua time. Inachukua time sana. Unajua kuta sawa ana date na Rayvanny.
Kwa maana yake kumbe hata kipindi kile ambapo Kapaula kanaenda yani mamake anakachukua Kapaula anaenda sijui hospitalini, wanaenda sijui kituo cha polisi, kalikuwa kanaumia.
Yep. Alikuwa anaumia kwa maana yake huenda baadaye kuja akamwambia ukweli kwamba mama isemi kiukweli mimi Rayvanny nampenda na mimi Mungu akasaidia, Mungu kama tutadumu hivi tulivyo sasa hivi nahitaji niolewe na Rayvanny. Kwa hiyo huenda kipindi kile anaandika ile caption nzito ndefu, alafu ile mtoto kwa ni woga ule kwamba zimevuja, kila mtu anamuongelea yeye, mtoto akapaniki, bado mdogo, unajua bado ana akili za kitoto kitoto, miaka 18, 19, bado hajakomaa, hajakutana na changamoto. Kwa hiyo akabidi mama akaandika vile kujihami, kuweza kusolve mambo ambayo yanaendelea mtandaoni kwa wakati ule. Watu wanamuongea, unamfundisha tabia mbaya, mtoto ameshashindikana, si vitu kama vile. Mama akaandika caption ndefu sana kuelezea Hamisa ndio chanzo cha kumpeleka kule. Huenda alikuwa hajui chochote kinachoendelea, lakini amekuja kujua ukweli akagundua, kumbe iko hivi na hivi na hivi. Akabless akasema okay, mzee mkaendelea, sina namna kwa sababu, lakini cha msingi mfanye hiki na hiki na hiki na hiki. Mfanye kitu ambacho kiko bora, kama ni mimba kuwa makini mwanangu na Rayvanny, mtoto bado anataka kusoma, kama unaweza kumsomesha mkaja baadaye mkaoana fresh, lakini sio mjisahau.
Huyu hapa anajiita Sudi Boy amekuja na kusema kwamba chui. Huyu hapa Enisa amekuja na kusema love. Huyu hapa anajiita Musa Yusta amekuja na kusema kwamba nye viatu vya Feima sijui nani anaweza kuvivaa jamani. Roho inaniuma kama ni mimi walai. Anasema wanaume shikamoni.
Kwamba Feima sasa hivi ana, lakini na mimi sasa hivi kashazoea. Unajua kama situation alikuwa anajua toka zamani, ndio maana hata kipindi kile Aliweza kuandika makala ndefu sana akielezea mpaka amwambia Paula, na wewe usifurahie ukahisi kama umeshapata mwanaume ambaye asiwe yani sio kama ndo mara ya kwanza, sababu toka mwezi wa pili ile video zinaanza kuvuja za I love you dad mpaka sasa hivi ameshazoea.
Kwa maana yake aishajua.
Mwezi wa pili mpaka mwezi wa saba, kwa tunaongelea miezi 4 iliyopita, miezi 5 iliyopita. Kwa hiyo kashazoea.
Huyu anasema kwamba hamna atakayeweza kuvaa ila tu awape muda Mungu asinzie my dear.
Hajai kulala na hajai kuchoka.
Kwamba hakuna atakayeweza kuvaa viatu vya Fahyma lakini tu awape muda. Kwa wanahisi
Kwa watakuja waachane. Yaani wanaambia kwamba Mungu ataamua waachane, lakini Mungu pia anamsaidia mtu anaye, yaani kina Rayvanny ukuta anaombea penzi lao lidumu. Kwa Mungu naye anaombea lidumu kweli. Na Mungu hata kama ni kuachanisha naye na Paula, yaani Rayvanny achane na Paula, kwa sababu maombi labda ya Rayvanny, huenda labda Rayvanny kama alifanyiwa makosa, unaona, Mungu anaweza kasikiliza kusema kweli hapo wamekuonea, labda kwa kushindana wote, wewe hapo tabia zako.
kutokana na sababu. Okay. Lakini kama waliachana kwa kushindwana wote kwamba hamwezi mkadumu.
Kwa Mungu anasema hapana, kijana wangu acha nikunusuru, nikutoe hapa pia. Huenda Mungu ndo alifanya hicho kitu kumtoka Rayvanny akaenda kumpeleka sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni yote inawezekana, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu. Mwenyezi Mungu hapendi kumuona mja wake anateseka. Kwa akiona yupo sehemu fulani anapata mateso fulani, anamwambia ngoja nikunusuru, alafu unaomba Mwenyezi Mungu ninusuru kwenye hiki kikombe hiki nikiepuke. Anakunusuru kwa na kutoa hapa na kupeleka sehemu nyingine. Kama Rayvanny alifanya kwa makusudi kale akamwacha. Kwa hiyo Rayvanny tutegemee kuachana pia na Paula. Yote ni possible, yanawezekana.
Huyu hapo mwingine sawa kwamba hata isikuume mama, tena isikuume kabisa, kwani alikuwa mume wake, naye Paula ataachwa tu tena mchana kweupe. Alafu najua watu wanamlaumu Fahyma kwamba wanamhurumia Fahyma kwa sababu kwamba, alafu unajua watu hawamhurumii Fahyma kwa sababu gani? Alijishaua sana enzi hizo, yupo na Vanny Boy, alijipa 100% kuwa hawatoachana. Sasa kwa Paula kwamba sasa kwa Paula subirini, mwanaume ni tumbo la kuhara, atabadilika muda si mrefu.
Kwa la kuhala muda wote inabadilika, lina kunyosha hapo hapo, unashindwa kutaka kutembea.
Mwanaume ni tumbo, anabadilika muda si mrefu. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu amtetee mdada wa watu, kiatu ni kikubwa mno, usiombe nini usiombe upitie kikombe hicho.
Ni hatari. Ni hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umejuaje kuwa Vanny Boy ndo kamwacha? Je, kama Vanny ndo kaachwa kwamba vitambanaje?
Okay. Hivyo viatu.
Vitambanaje Fahyma viatu wakati yeye ndo aliacha?
Labda ndio alimwacha Rayvanny akapigwa chini. Lakini kwa jumbe zile za Rayvanny, za Rayvanny, yeye ndo aliachwa na Rayvanny.
Kwa anasema kwamba tena wape shikamoo ya pili wanaume, usije ukamzungumzia mwanaume kwa mbwembwe hata siku moja.
Okay. Usije wanaume watu, wanawake si wenyewe tunaogopa, yani wasione labda sisi hatuogopi, tunaogopa sana tena sana.
Maana sisi tunaonekana tunaogopa. Na ndio hivyo, tukiwa shida. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.